Anahamisha mada. Mimi sijaenda kwenye mada ya ubatizo. Kwanza unaleta hadithi hapa. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hawezi kujua ubatizo. Ubatizo ni ukafiri. Wala Yesu mwenyewe hakubatizwa. Hakuna mtume hata mmoja aliyobatizwa, hayupo. Wewe bwana vipi? 32:19 Qur'ani. 13 soma hiyo
32:13
Qur'ani. Wewe nikwambia wewe maswali una. Wewe viduma shafika hapa. Hivyo viswali vyako vitakwisha vyote. Na wewe wala sio lazima usilimu. Mtaenda kutubana peponi bure. Soma andiko.
Inasema, na tungalitaka tungempa kila mtu uongofu wake
Umeona? Tungelitaka kila mtu tungempa mtu uongofu wake. Sawa kabisa.
kwa lazima kama tulivyowapa malaika, lakini binadamu amepewa nguvu ya kufanya litakalo,
Sawa. Lakini mwanadamu kaachiwa huru. Fanya unalotaka.
lililo jema au baya.
Au sawa kabisa.
Lakini imehakikika kauli iliyotoka kwangu, kwa yakini nitaijaza jahanamu kwa wote hawa majini na watu ambao ni wabaya.
Ndiyo. Umeona, mpe. Mungu atawatia pepo motoni majini na watu ambao ni kina nani?
Ni wabaya.
Umeona?
Mwalimu, umefundisha kwamba
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Kwa hiyo majini wabaya na watu wabaya watatiwa wapi?
hilo andiko sijaliona, naomba nisaidie.
52:56 Qur'ani
52:56 Qur'an. Anauliza marungu polisi wakati ya kufikia 52:56 Qur'an.
inasemaje?
51:56 Qur'an inasema, sikuumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Soma. Mpe maiki. Qur'ani inasema Mungu ameumba majini na watu
Sikuwaumba majini na watu ili wapate kuniabudu.
wamwabudu nani? Allah. Kwa hiyo ukimwabudu Allah anavyotaka unaenda wapi?
Ukimwabudu anavyotaka
Unaenda wapi?
hapo ndo sijui.
Hujui.
Huwezi ukaniuliza mimi mwanafunzi.
Tumeona wabaya wanaenda wapi?
Wabaya wameenda jehanamu. Sasa nisaidie vizuri.
Subiri kwanza, subiri. Kama wabaya wanaenda jahannam, waliobaki wanaenda wapi?
Siwezi kujua. Kwa sababu hata tusome, nasoma Qur'ani 46:9 hapo.
Huwezi kujua. Nini unasoma?
Qur'ani 46:9.
Aya, soma.
46:9 Qur'ani Surati Al-Ahqaf inasema, kahamisha mada, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi, sifuati ila aliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote ila mwonyaji tu.
Aya, mpe
Kama Muhammad mwenyewe aliyepokea Qur'ani anasema juu atakalofanywa na yeye ni kiroja mpya. Unajua maana ya kiroja?
maana. Hebu ngoja kwanza.
Kiroja unakijua?
Kwa hiyo unahama mada sasa, tunaenda kwenye mada ya Muhammad. Ngoja kwanza, subiri.
Naomba nisaidie hapo.
Unahama mada. Tulikuwa kwenye maji.
Niko pale pale.
Subiri. Maana ya sikiroja ina maana mimi si ajabu. Na Muhammad kuacha kujua, anayejua ni Mungu, hata Yesu hajui. Yesu mwenyewe hajui. Hiyo ni mada nyingine. Yesu mwenyewe hajui. Wewe usikimbie mada. Hata Yesu aliulizwa kiama lini, akasema sijui. Hiyo sio mada. Wewe kama unahama mada niseme tu. Alafu kutokujua Muhammad haiwezi kutufanya tusimwamini. Kawaida mitume yote huwa hawajui, alafu Mungu anawafundisha wanajua. Sasa mimi nakwambia hivi, narudia tena tena, nasema kwa kipaumbele bila wasiwasi wowote. Hakuna nabii yoyote duniani kuanzia kwa Adamu mpaka kwa Mtume Muhammad, hakuna nabii yoyote aliyobatizwa, hayupo.
Naanza na Yesu.
Haya, anza. Nyinyi Waislamu tulieni hapo hapo, anza.
Wakati ule Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, na wewe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akakubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Sasa unatuambia nini?
Yesu kabatizwa.
Haya, sasa sikiliza swali na kuuliza.
Tunakuja kwa Musa.
Hivi nabii yoyote anaweza kufanya kitu ambacho hakuagizwa na Mungu?
Nimekupa andiko, Yesu kabatizwa.
Sikiliza na kuuliza. Nabii yoyote anaweza kufanya kitu ambacho Mungu hakumwagiza?
Hawezi.
5:30. 5:30 Yohana.
Mimi Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Ehe. Mpe maiki. Yesu anasema anafanya neno baada ya kusikia kwa nani?
Kama asikiavyo
Ndiyo anafanya. Kwa hiyo anasikia kutoka kwa nani?
anasikia kutoka kwa Mungu ambaye ndiye yeye.
Haya, wapi Mungu alimwambia Yesu abatizwe?
Wapi Mungu alimwambia Yesu abatizwe?
Mpaka akafanya.
Yesu mwenyewe kasema kwamba yanipasa kutimiza haki hii. Na Yesu mwenyewe ndiye Mungu.
Nasema hivi, sikiliza swali. Yesu kasema hawezi kufanya neno mpaka asikie kwa nani?
Anasema hawezi kufanya neno mpaka asikie kwa Mungu.
Mungu akimwagiza Yesu ndio anafanyeje?
Mungu akimwagiza Yesu ndio anafanya.
Wapi Mungu alipomwambia batizwa?
Narudia hiyo hiyo
Wewe rudia tu. Sio unataka mwenyewe?
kwa sababu juu Yesu kama ni Mungu, na mimi nataka nikufundishe leo.
Ndio nataka mimi. Wewe nifundishe tu Yesu awe Mungu mtoto. Wapi Mungu ameagizwa na Mungu mwenzie abatizwe?
Na wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya ili abatizwe. Lakini Yohana akataka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, wala nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa maana ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Sawa.
Anayesema hapo ni Mungu ambaye ni Yesu.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo kubatizwa ni kutimiza haki yote, sawa?
Sawa kabisa.
Na haki inatoka kwa Mungu, sawa?
Kabisa.
Haya, wapi Mungu sasa anamwambia Yesu batizwa?
Nimetoa andiko hapa, Yesu anasema yanipasa kubatiza nani, kutimiza haki yote, na Yesu huyo ndiye Mungu.
Kwa hiyo nataka kuambia umma kwamba Mungu anabatizwa na Yohana, sawa?
Unasema
Hujasikia unajifanya kiziwi? Narudia. Kwa hiyo nataka kuambia umma kwamba Mungu wenu alikuwa anabatizwa.